The playlist.
Tambwe.
That's my name, boys and girls, ladies and gentlemen. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP. Half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
You the girl.
We told leo tunapiga mastori kibao na IZZO B right here. Anakuja kubless ngoma yake mpya na mastori kibao. Izzo ni aje?
Safi kabisa brother. Kwema. Yeah, kizazi, kizazi, kizazi.
Kizazi, kwema kabisa mwanangu. Feels good to see you, karibu sana nyumbani.
Mi pia, mi pia.
Au sio?
Yeah.
Green City one more time.
Karibu nyumbani mzee.
Fresh. Naona mnaendelea vizuri.
Au sio? Ya kizazi kabisa.
Yeah.
First of all,
Naona dadangu kuchangamka na.
Kuna vile kunichokoza lakini.
Sa first of all kwanza,
Mjini.
Yeah.
akaunti yako ya Instagram ilikuwa imehackiwa na mpaka sasa hivi bado jamaa akaishikilia.
Yeah.
Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kawa kinaendelea katika akaunti ile au Izzo kuwa akifanya chochote kinakuwa hakimuhusu, lakini ulikuja na account mpya ukasema ni kama labda inaweza ikawa ni account temporary ili uweze kuangalia vitu vinatokea, mambo gani yanayoendelea and stuff like that.
Yeah.
So far kwa muda wote huu ambapo akaunti yako imehackiwa, umepoteza michongo gani? Imekucost nini hasa?
Michongo mingi au sio? Kwa sababu unajua kuwa na watu 1,500,000, tuseme watu unakuwa na watu labda active 600,000, tayari unapotoa taarifa inakuwa imetambaa wigo mkubwa sana, au sio? Kwa hiyo na ukiangalia mimi na program zangu, kwa mfano kuna shows ambazo huwa naandaa mwenyewe, nafanya mwenyewe, na natumia IG yangu kutoa taarifa kwa kuamini kwamba kuna bloggers, kuna waandishi tofauti walinifollow.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa taarifa kusambaa kwa urahisi inasaidia, ni tofauti na kuanza upya. So kuna mengi ambayo yamerudi nyuma, na kipindi chote ambacho nilikaa kusikilizia pasipo kufungua account yoyote, ilikuwa naangalia ni strategy gani ambazo unaweza ukatumia tena, kwa sababu muda wa kulalamika au kwenda kucomplain kila siku haisaidii. Lazima uangalie unapoanguka au kuna tatizo umepata kwamba kifanyike kitu gani tuendelee kumove on. Kwa hiyo nikaona ngoja nifungue tu hii temporarily, na hata kama nitakuwa na shows na nini nitakuwa natumia sponsored till tutapopata namba kubwa, na nataka kutengeneza namba ambayo hata kama watakuwa wanaonekana ni wachache, lakini ni watu ambao utapofanya kitu wanaenda kusupport for real.
Yeah. Yani ni active, loyal followers, loyal fans.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Oh yeah. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba hatua hizo zimeshaanza za kuweza kutengeneza hao loyal fans, na umeona kuna hatua nzuri, matunda yatapatikana.
Yeah, yeah. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa kama Babylon kidogo. Yeah, nikiona huyu ana negative vibes unakula tofali.
Mazima.
Yeah. Yani yeah, inabidi twende tuelewane.
Block.
Yani bora uwe hata na watu wanne lakini ambao unaona kabisa tutasambaza injili kwa pamoja na watu wana positive vibes na nini, au sio?
Oh yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nashukuru Mungu bwana, nakaribia watu 10,000. So mchezo. Kwa hiyo
Kutoka kwenye 1,500,000.
What?
yeah, unaweza ukakaa peke yako ukasema unaanza kulia ujue.
Noma.
Lakini fresh ndo unajua challenges watu wanajifunza kupitia mimi na nini, au sio? Kwa hiyo shukran, na nimetoa video, natumia page yangu kupromote na page zangu nyingine kama Twitter. Tuna week sasa na mapokezi mazuri, kwa hiyo shukuru Mungu bwana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Views like iko kama 85 hivi sasa hivi.
Yeah.
Kama 85,000 hivi na nini katika YouTube the views.
Yeah. Yeah.
Hiyo unaridhika nayo hiyo?
Yeah, mimi sina noma kwa sababu ukiangalia subscribers wenyewe wako 21,000, au sio?
22 sasa hivi.
Na 22, na ukiangalia tayari ina maana una idadi ya watu 85,000, sio mchezo, au sio? Tukirudi katika namba tuseme kwamba labda tungekuwa tuna concert, tuna nini, tuna hiyo namba watu wamekuja kuhudhuria
Uwanja wa mpira huo, eh?
na zaidi, kama kwa mfano huu mpya wa Dar es Salaam ni watu 69,000 nafikiri. Kwa hiyo ukijaa full na unaonaga namna ukijaa, ushaelewa. Kwa hiyo kwa mtu mmoja mmoja na hao watu wangu 9,000 ambao labda wanajitahidi kuwaelezea watu, ushaelewa, unaona kabisa una namba kubwa umeifikia ya watu.
I like that. Yeah. I like that.
Yeah.
Ya kizazi kabisa. Aslay ameingia kwenye hii ngoma yako. Actually ni ngoma ya kizazi sana, ya moto sana. Last time pia ulikuja hapa, Jay Melody nadhani alikuwa kaingia kwenye ngoma yako.
Yeah, shukran. Yeah.
Wazo la kufanya na Aslay lilikuwaje mpaka ukaona Aslay ana fit humu ndani?
Kufanya na Aslay kwanza kupata taste tofauti kidogo, hiyo ndio ilikuwa plan. Kupata muziki fulani. Aslay ana namna ya uandishi wake na ana wigo wake mkubwa sana Uswahilini. Na mimi kama mfanyabiashara niliangalia katika upande mwingine kwamba mnapofanya collab tayari mna exchange fans, au sio?
Yeah. Yeah.
Ni ngumu sana kwa mwanzo kama ningekuwa sijafanya track na Aslay mtu kuniuliza kwamba bana tutegemee lini collab na Aslay. Yani ni kitu ambacho kinaweza kionekana bana, hizo watu wanaweza kuuliza labda bana lini collab na Ben Pol au lini collab na Steve R&B. Yani ni ngumu kama kuja kwa sababu bana. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuwa surprise watu kwanza na kupata testi fulani ya muziki, au sio? Mashairi kama nilivyosema, napenda utunzi wake, unaweza kuona namna ambavyo ameimba. Yeah, namshukuru sana Aslay pia.
Oh yeah.
Okay. Kama nitakuwa sijakunukuu vibaya, ulitaja kwamba The Amazing ilikuja baada ya kuonekana kwamba ili kuchangamsha game, kwamba Izzo akitoa ngoma sio anakaa muda mrefu, ili kuwepo kuna The Amazing ili kazi ziendelee kutoka.
Yeah. Yeah.
So far baada ya Bella kujifungua, The Amazing kama imemute hivi, haiko, I mean, imekuwa kimya.
Yeah.
Kuna plans zozote za kuingiza memba wapya wa The Amazing ili ule uchangamfu ambao ulikuwepo nyuma uendelee kuwepo na usiwepo ukimya ambao sometimes unakuwepo unatoa ngoma una chill kidogo then unakuja kutoa baadaye?
Yeah. Yeah, ni swali zuri. Kwa saizi kitu ambacho kinafanyika, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa niko kimya kidogo, na ukimya wangu sio kwamba ulikuwa ukimya kote, nilikuwa na record pia na projects nyingi, na nimefikiria ni time pia ya kujiandaa na vitu kama albums na nini, kwa sababu time inaenda na muda mrefu tupo. Kwa hiyo kundi lilikuwa hali limit kwa mtu yeyote kupush project zake, au sio? Lakini ilikuwa tu kwamba unapotoa project, maybe unapokuwa solo, kama leo nimekuja, siwezi kesho nikawa na track mpya mkanikaribisha tena, kwa sababu tunakuwa tushaongea vingi, ushaelewa. Inabidi tupeane muda kidogo na matukio fulani yaongezeke, tuchangamshe interviews hizi. Kwa hiyo kwa sasa nimefocus na solo projects kwa sababu mimi mwenyewe nahisi ni muda ambao watu wanahitaji sasa kupata album, maana miaka kama 13 sasa tunafanya, au sio? Hakuna album, ni single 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 show single.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimefocus na hii kwanza, na kwa sababu nimefocus na solo projects na mambo yangu nawaza kama albums na nini, hakutakuwa na utulivu kidogo. Kwa hiyo itakuwa hakuna utofauti sana, yeah.
Back to back?
Kwa sababu kama hii nimeipa kama wiki 3.
Oh yeah.
Yeah, baada ya wiki 3 coming with a new project.
Okay.
Oh yeah.
Yeah.
Baada ya hapo kutakuwa kuna member wengine kwenye The Amazing au ndo
I like that.
Yani kwa saizi mipango ya group bado na tafakari namna gani tunaweza tukafanya, au sio?
itakuwa kimya?
Na unafahamu group sio mchezo pia. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea as long as hakuna kilichokufa.
Okay.
Oh yeah.
Yeah.
So group bado ipo.
Yeah.
Kila kitu kinaendelea kama kawaida, ni plans tu.
Yeah.
I like that.
Yeah.
But hii ngoma ya Midadi ukisikiliza vizuri ni kama vile ina feeling fulani hivi. Ni ngoma kali inagusa, lakini kuna hizo kama feeling, kama hisia, ni kama kuna mtoto wa moto sana naimba humu ndani. Ni true story. Huyu mtoto ni nani? Labda wazo lilikujaje mpaka ngoma ikapatikana?
Mara nyingi mimi kwenye wimbo kama ngoma hizi za mapenzi napenda kuwa kama na picha naitazama, najaribu kueleza kwa kuitazama hiyo picha, lakini uwe ni wimbo ambao kila mtu anaweza kashare kwa mpenzi wake, kwa sababu ni vitu reality, hakuna vitu vya kusadikika.
Oh yeah. Oh yeah.
Sifa zinaongezeka tu, sifa unaweza ukatafuta sifa gani uiweke, na unajua mapenzi yanaendana na sifa nyingi, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa mimi nilikuwa namtazama girlfriend wangu, au sio? Namtazama girlfriend wangu the way ambavyo namuona, au sio bana? So najaribu kusema haya ndio maneno yangu mazuri ambayo naweza nikamwambia, na kuongezea vitu ambavyo nahisi vinaweza vikazidisha utamu katika mapenzi. Matokeo yake ndio tukaja kupata hizo feeling ambazo unazisema.
Na ndio maana ime sound kivu and stuff like that.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Speaking of kutengeneza ngoma na kuwa una picture mpenzi wako kuweka kwenye maneno yako, kwenye ngoma yako ya Umeniweza kuna line unasema wananisema vibaya, wanaku DM kwamba Izzo malaya, mtu wa madem.
Mtu wa madem.
Ukija kwenye Nishadata unasema Izzo atakuchezea tu, Izzo kesha potea bu, Izzo ni longolongo, Izzo ni choka mbaya. Ukija kwenye Midadi unasema kuhusu haters, we niachie mimi. Wewe unadhani sasa watasema nini?
Na sasa mi striker na mpira uko gambani, kilichobaki ni kutia tu.
Hivi ni vitu ambavyo una viaddress mara nyingi sana kwenye ngoma zako.
Mapenzi siku zote, hakuna mapenzi ambayo watu hawasimangwi, watu hawasemwi siku zote, namna ambavyo mapenzi yanaenda. Kwa hiyo unaipicture, ndio maana nakwambia mimi ni artist, yani mimi ni msanii. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukaona kwenye relationship ya mshikaji wako, sio kwamba kila ninachoimba kwenye mapenzi basi kimetoka kwangu. Kuna kitu naweza nika experience kwa mshikaji wangu na mapenzi yake, au kwa huyu na mpenzi wake. Kwa hiyo sometimes hata kwa wazazi au vipi, unakuja unaitengenezea picha ambayo mtu akikaa kusikiliza wimbo wa mapenzi, mi nataka wimbo wangu wa mapenzi kila mtu aweze kumdedicate mpenzi wake, labda kutokana na utamu wa maneno au zile sifa au hiyo reality ambayo imeongelewa. Nikiongea kwamba nasimangwa, kuna watu wako kwenye mapenzi ila labda hata wameshaoana, ila bado kuna hizo chuki, watu inabidi waachane, au sio?
Okay.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kumfariji yule anayepitia hiyo situation katika kipindi hicho. Kwa hiyo ninavyokuwa natunga naangalia katika side zote, kwenye mazuri na kwenye mabaya, na kama maneno mazuri yakoje, kwenye ubaya kuna kuwaga na situation gani. Yeah, that's what I'm doing.
So far sasa hivi haters hawana cha kusema kwa sababu kila kitu kiko low key.
Striker, yo. Yeah, striker. Na mpira uko gambani, nakwambia. Yani kwenye 18 mimi tayari nikishatia gambani, ujue ni nyavuni.
Sema nyavuni nimeielewa. Kali.
For real. For real.
Anyways, kwenye ngoma yako pia ya Midadi, kuna sehemu unamwambia mtoto mzuri kwamba umpe, I mean umuite jina gani?
Yeah. Yeah.
Candy, Remy au Shani?
Remy au Shani. Yeah.
Yaani majina ambayo ni majina ambayo unayaelewa, unayapenda, na ndio maana hujaamua kumuita mtoto yale majina ya sweetie, darling, honey. Umemchagulia hayo majina. Kuna story gani behind kwenye Candy, Remy na Shani?
Yeah, the way tu unaona yanavyo sound ni kitu kilikuja tu, yani unaona the way, yani Candy, Remy au Shani.
Sweetie, honey, darling.
Ushaelewa? Kwa hiyo ni maneno, majina fulani, yani unafahamu kwa si wanaume hata unapoongea na mtoto unakutana naye, labda tuseme umemuona, umempenda, ukamuibukia na ukamuuliza jina akakwambia naitwa Candy. It sounds proper. Proper kichizi. Ushaelewa?
Okay.
Kwa tofauti sio kwamba kuna utofauti na unaweza kukutana na binti fulani labda mwajabu naye ana maajabu.
Kwa mimi na sound kabisa.
Umeshaelewa? Amina, wewe unaona mwenyewe unavyopambana Diami girl nini, yani unataka liwe kama Candy. Ushaelewa? Kwa sababu ulikuwa una uwezo tu hata IG ukajiita Amina ikaisha. Au sio?
Kwa unaamua kunipitia au sio?
Underscore unatoa ile TZ unaweka tu underscore labda jina la baba herufi ya kwanza kwisha. Au vipi bwana? Kwa sababu
Da.
So jina ni moja kati ya kigezo ya?
yeah, jina nimesema kwenye mshawasha, yani unajua sometimes au vipi? Kuna majina yana sound vizuri kichizi. Yeah. Na ndio maana unaona hata wewe angalia kwenye mitandao hata AK nyingi ambazo watoto wanajiwekea, yani zina sound poa.
Yeah. Wewe top 5 yako ni majina gani?
Yeah.
Umeanza na Candy ya?
Kwa msichana
Majina yako matano yani unasema.
ambayo yana sound, yani napenda yanavyo sound.
Yeah.
Yako mengi sema. Yako mengi yo, afu mimi naona hiyo tuiruke kwa sababu inaweza ikaleta matatizo.
Na nilikuwa nasubiri moja litajwa litatajwa.
Leta matatizo.
Sema umetisha, wewe ulikuwa kutupa mpira nje.
Mimi naona tuachane naye.
Au sio? Sawa, unajiita IZZO B, Izzo Business, Izzo Biashara, na kwenye muziki pia naelewa ni biashara, lakini pia hapo hapo inawezekana unatengeneza brand ambayo hiyo ukiileta katika biashara kuna faida zingine ambazo unazipata kutokana na jina lako.
Yeah. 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 Yeah.
Hii Izzo B, Izzo Biashara, kuna biashara nyingine ambazo unazifanya nje ya muziki?
Yeah, biashara zipo, na mwanzo mi kabisa nilikuwa na duka la nguo kabisa.
Yeah, I remember that.
Yeah. Na si kwamba nimesimama mazima, ni kujipanga na kuangalia namna gani itakuwa inaonekana, the way shop inaonekana na hata mimi ni watu wanavyochukulia, ushaelewa.
Internet cafe.
Kwa hiyo ni vitu vya kujipanga, na kulikuwa kuna projects kama hivyo zilitokea za ujenzi na nini, na unafahamu hela inakuwa irudi. Kwa hiyo unapotaka kufanya kitu lazima ukisimamie katika level nzuri, au sio? Na mtu akija anaona yes, Bana jamaa amefanya. Kwa hiyo hizo ni ndoto ambazo zipo, lakini kwa biashara ambayo nafanya saizi bado kuna na t-shirts ambazo zina logos tofauti tofauti, au sio, ambazo zinaendelea kutoka mtaani, tuna push kama kawa.
Yeah.
Yeah.
Wakazi 2 days ago alipost picha yupo na Joe Makini katika akaunti yake ya Instagram. Alikuwa aliandika ujumbe mrefu sana, lakini nita summarize kwa kifupi tu. Alikuwa anapiga story na aliyekuwa bosi wa Channel O, Lee, na akawa ni kama vile anamuuliza swali, kwa nini hip hop ya Afrika Mashariki, ya East Africa, kama vile inachukuliwa poa, kwa maana ya kwamba haiendi katika maeneo makubwa. Walivyokutana South Africa hivi juzi tuna Alishei Wakazi. Jibu ambalo anasema lilokuja la kwanza pale ilikuwa ni uchumi. Akajaribu kuifafanua vizuri kwa maana ya kwamba uchumi hauridhishi uwekezaji ambao unafanywa labda, kwa hiyo inaonekana kama vile ni ngumu kuweza kuleta returns, yani kurudisha. Lakini pia akasema which means sio biashara. Ukienda katika post yake utaiona, na ni kama vile ngumu kuona wasanii kwenye tuzo, kuona kwenye list zile za top 10 chart, na pia kuona labda yani kwenye tuzo kwa maana ya nominations, na kwenye zile top 10 charts and stuff like that. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama vile sasa Wakazi analeta point yake, yafanyike mapinduzi kwenye muziki wa hip hop, kwa maana wasanii waungane pamoja. Anasema uniting as one and hard work together for a common goal. Na akasema picha ambayo amepiga na Joe Makini, wote ni wasanii wa hip hop, hakuna hata mmoja ambaye kapungukiwa kitu. Kwa hiyo haina maana huyu awe kivyake na huyu awe kivyake. Tunaweza tukapiga picha pamoja, wote tukawa pamoja, na wote nadhani wanaweza kaongeza kitu cha mwenzake. Na pia hapo hapo akaendelea tena akasema kwamba hiyo ndio anaona yeye itakuwa ndio njia pekee ambayo labda inaweza ikaleta sasa mabadiliko ya kuona hip hop ya Afrika Mashariki ikawa ina nguvu, wasanii wanaingia kwenye top 10, wanachezwa katika vituo vikubwa and stuff like that. Wewe take yako ni nini? Kwanza unaiona hivyo kama ambavyo Wakazi aliona hapa, hip hop inachukuliwa poa, wasanii wakiungana wa hip hop itaweza kusogea?
Yeah, mi naona na point hapo, lakini kwa kukazia pia, yani kwa mimi, kwa mtazamo wangu ninavyoona, kwa sababu ukiangalia wasanii wa rap ama hip hop hivyo kwenye matamasha yoyote ndo wanakuaga wanakalishaga yani, au sio? Unaona kabisa jopo kubwa sana la watu lilisogea pale kuja kusubiria hiyo session ya watu wa rap, yani wanakuja wanaamsha raia. Kwa hiyo Wakazi nakubali point zake, lakini pia naona kuna upungufu mkubwa sana kwenye medias, hasa katika vipindi vya rap, au sio? Ina maana hakuna, siamini kwamba hakuna msanii anatoa wimbo mbaya, hakuna. Na iongelea sasa katika engo ya mziki wa hip hop, issue ni kupata rotation. Unapopata proper rotation ni tayari huo muziki watu wataupa sikio, au sio? Na utafika katika hizo level ambazo watu wanazitaka, au vipi? Ukiangalia katika radio nyingi, kuna baadhi ya vipindi hutaki kabisa kupiga nyimbo ya rap, haina hiyo maadhi. Yani labda kuna vipindi vya asubuhi tukiangalia pale katikati vinakuja, lakini katika hivyo vipindi vyote nyimbo za watu wanaoimba zinakuwa ndo zinaingia. Kwa hiyo nyimbo za rap, mimi naweza nikata wimbo wa rap ukawa unalia kwenye playlist hapa, na playlist inapokea wasanii wengi tofauti tofauti na inatoa rotation, au sio, kwa wasanii tofauti tofauti kwa usawa, lakini inapopigwa leo siwezi kucomplain kesho nisipopigwa, kwa sababu inabidi mwingine apigwe kesho. Kwa hiyo nakuwa sipati nafasi na kutokana kipindi kiko kimoja tu. Kwa hiyo ili ikue na ifike huko tunahitaji rotation. Pia hata videos, kuinvest kwenye video bora ambayo tukiangalia wasanii wa rap hata wakina Jay-Z wanafanya rap na ni mabilionea, ila ukiwa una check video zake unaona ni video ambayo haita kuna ile mtu anaweka, kuna ile mentality rap rap basi inabidi iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Hapana, lazima tuweze kukimbizana na soko. Mziki wa rap watu mavideo yanapigwaje na nini, au sio, ili uconvince watu watazame. Kwa hiyo hapo narudi tena labda kwenye swala aliongea huko la kiuchumi, au sio?
Ndio amezungumzia hapa ya.
Yeah. Kwa hiyo mi nahisi kwa hiyo point iko sawa, lakini kwa engo yangu ni rotation na uwepo wa vipindi vingi vya rap, hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa sana mziki kufika katika hizo level.
Yeah.
Lakini pia hauwezi kucompete, siamini kwenye kucompete, sawa, muziki hauna lugha, lakini kwa kwenda internationally Na watu ukaenda wakakusikiliza, ukaperform, kusema ukaenda South Africa ukapata mkusanyiko wa watu wote pale pasipo lugha, nayo hilo ni tatizo. Kwa hiyo sio lazima uimbe Kiingereza wimbo mzima, kuna kuchanganya. Hiyo kwangu ninavyohisi kwenda international, au sio?
Oh yeah.
Kwa sababu ni ngumu nyimbo za mizuka tunaonaje za kuzuka, kwa mfano kama Upagam nani style, si Upagam na style au ile si izindaba si nini nini daba, watu wanaanguka. Ni unaona zinatokeaga tu mara moja moja kwa mwaka. Sawa, inakuja hadi Tanzania tunaipenda, hatuelewi lugha, lakini hauwezi sasa kama msanii wa rap, yani kila siku unasema unaweza ukatoa tu kwamba Kiswahili na ukaenda South Africa watu wakaipenda ngoma yako. Ngoma za hivyo tunaona zinakujaga kwa mara moja mara moja. Sijui kama umepata point yangu.
Oh yeah. Kwa msimu yani.
Yeah, kwa hiyo swala la msingi ni na lugha nayo pia, na nafikiri ni kitu ambacho kinaweza kikasaidia kutuvusha na kuonekana East Africa.
Oh yeah.
Yeah.
Na hii anazungumzia pa wasanii kuungana.
Wasanii kuungana ni jambo jema, lakini siku zote unajua hata vidole vya mkononi havifanani, au sio?
Oh yeah. Oh yeah.
Mnaweza mkawa mna movement moja mnataka, lakini kuna watu wanaweza wakwamisha. Na tunafahamu umoja ni nguvu bila shaka, au sio? Unapokuwa na umoja leo hii, let's say mimi labda na project yangu, sawa, tuko kwenye business, kuna ushindani na nini, lakini kama tunatoa project na tuko kwenye kila siku tunalalamika labda mziki wa rap haufiki sehemu yoyote, hatupati airtime tunaostahili na tuna group letu. Kama leo mimi na project tuseme tu hata sio ya wimbo, labda nina show na poster yangu, lakini wanashare wasanii wawili na tupo wasanii zaidi ya 900 au 100 ngapi, na wote wamepata taarifa au wameona kama na show, hatuwezi tukakuza.
Oh yeah.
Umoja unaanzia kwanza kwenye kupendana, sio umoja tu mmekutana, lakini kwenye kusapotiana kwenye vitu muhimu.
I like that.
Tunaona hata labda Jay-Z alivyotangazwa kuwa ni first billionaire, marapa karibia wote yeah, na wamependa na unaona wamefurahi na nini.
Wote wamelipuka Yeah.
Sasa kama hamna upendo kwenye umoja, haiwezekani.
Wanaishangilia kwa sababu it's for the culture.
Unaona kabisa kwamba kila
Mtu kama Nas pia naye anaongea na walishakuwa na tofauti na Jay-Z.
yeah, unaona na anafurahi au vipi?
Yeah.
Sasa pasipokuwa na umoja ambao una upendo kwa kusapotiana tu, hii itatuchelewesha. Unaona kabisa kuna matabaka fulani, yeye atasapoti fulani, fulani atasapoti fulani.
Oh yeah.
Yeah.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe the Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
We're still running this one, tupo na mkali Izzo B right here. You already know.
Oh yeah.
So Izzo, kuna jamaa anaitwa Joseph Gerard. One day ago, siku moja imepita, alicomment kwenye channel yako ya YouTube.
Yeah.
Akadondosha comment pale katika video yako ya yes.
Midadi. Yeah.
Akasema Izzo unajua sana, jitahidi isipumzike nao, shusha madude, si unajua nyumba ya maza yako haijaisha.
Haijaisha.
Uliona hii comment eh?
Niliona
Yeah, na like, lakini comment yake hapa inazungumzia nyumba pamoja na wewe kushusha midude like back to back.
mara kwa mara.
Yeah.
Ilikuwa kwa sababu si nilinyuti kidogo, na kwa sababu unajua ya IG mi pia hata ilivyokuwa imechukuliwa, kwa hiyo sikuwepo kama miezi miwili sijui. Kwa hiyo watu wakawa wanaona hamna wanakosikia chochote, ushaelewa. Na siku hizi tunafahamu hata ili we Ommy ufahamu hizo mzima lazima uone bana ameposti au vipi. Siku hizi ndo tunaishi hivyo, au WhatsApp status.
Akipigiani simu wala nini ya WhatsApp status
Kwa unaona bana Muni yuko vizuri, alafu pia anaonekana anakula vizuri, au sio? Kwa hiyo siku hizi tunatazamana kwenye picha mapicha tu haya. Kwa hiyo na mimi nilikuwa niko kimya kule, kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza sasa inakuaje inakuaje inakuaje. Na ndio maana huyo jamaa ameongea hivyo. Na hata hiyo amesikia kwenye interview moja nilifanya, au sio, kwamba watu Maza amehamia kwenye mjengo wake, lakini mjengo unajua siku zote hauishi. Kwa hiyo kuna ile hali ambayo unasema mimi nataka Maza akae katika level fulani, unajua. Yeah, na hiyo sasa ina maana tunahitaji support sasa, kama tunatoa ngoma kama hivi, tukiandaa shows na nini au vipi, yeah, vitu vitokee kwenye ma platform huko ngoma zinakouzwa, watu wa support kwa kununua.
Vitu vitokee. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa point. Lakini kwa swala la kupumzika, kama nilivyosema, saa hizi itaisha, na kama nilivyosema hii project inaipa wiki 3 au 4, then tuna drop project nyingine.
I like that.
Okay.
Yeah.
Video queen ambayo umemtumia kwenye Midadi ni Alice, mtu ambaye amekuwepo kwenye game pia anafanya muziki na ni mtu ambaye hapendi kabisa kufanya hizi issue za video queen.
Alice, yeah. Yeah.
So far ilikuwaje, kuna mkwanja ulikaa mezani mpaka Alice kuingia kwenye video ya Midadi?
Alice hajanichaji hela yoyote, na namshukuru sister yangu, au sio bana?
Okay.
Alifanya kiroho safi kabisa, na tulikuwa tunataka sisi, mimi yani lengo la video nilikuwa nataka Mwanamke mweusi, yani video nilikuwa nataka iwe na madhi ya Kiafrika Afrika kabisa.
Oh yeah.
Okay.
Yani kwa hatukutaka kuangalia sura, yani tulikuwa tunahitaji mwanamke mweusi, tulete picha fulani, unajua, tofauti na ile ilivyozoeleka. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam hapa kidogo tulisumbuka kupata mwanamke mweusi kwa sababu hapa kila mwanamke mweupe. Yani tunafahamu watu wametoka wao mweusi, lakini labda maji ya chumvi hapa au kukaa sana ndani kujibrand.
Au AC nyingi.
Umeshaelewa? Yeah. Dada yangu mwenyewe si unaona. Kwa hiyo nani the way ambavyo tumehangaika, nikaja kukumbuka na sister yangu bana anaitwa Alice ambaye yeye alishagoma kabisa kuwa mweupe.
Hizo nitake radhi.
Kwa hiyo nikamcheki akaniambia bana fresh bro, tupange tu siku, tukapanga tukaenda tukashoot.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo lengo kubwa video mshtua Mbeya pamoja na Da.
Mbeya. Oh yeah. I like.
Zile shot zote za drone unazoziona ni za Mbeya.
Yeah. Na ni ya kizazi sana ile.
Afu yeah.
Matema fulani hivi, si ndio?
Kwa na niliweka zile kwa ajili ya vile ni vivutio, watu wanaweza kwenda kutembea na familia na nini.
Most definitely. Most definitely.
Kwa hiyo ilikuwa kama kutangaza na namna mkoa wangu una vivutio fulani, watu wanaweza wakaenda wakana nini na nini. Kwa hiyo tunapiga mashuti mawili kwa wakati mmoja.
Yeah. Na hiyo pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo pia sanaa inaweza ikatumika kwa ajili ya kuja kutangaza.
Vivutio.
Yeah. Ni sehemu nzuri sana hiyo.
Yeah, for real. Yeah, na mimi ukiangalia nilianza kuanzia kwenye video yangu ya saa 6.
Yeah.
Kuna zile kona za Chunya ambazo baadaye watu wakaanza kujiuliza kama ni Bongo. Watu wengi walikuwa wanajua labda umeenda kushoot South Africa au wapi. Then saa hizi tumekuja tumeonyesha kama kuna ziwa lile limekaa kama ramani ya Afrika kabisa, iko Mbeya, au sio, wanaita Lake Ngozi. Kuna Kisiba, kuna Matema Beach, hizo ambazo ni sehemu ambazo unaweza ukaenda na ukaenjoy kutokana na ile green na nini.
Hivi vitu inabidi vitangazwe hivi sasa.
Na pia mi naona wito kwa wahusika, sio kwamba mpaka labda eti leo hii rais amke aseme kwamba hamjaona kitu fulani. Mi naona kuna watu fulani ambao ndo wanafanya vitu vinaenda slow. Yani kuna watu unajua kuna ile kujiongeza, unaweza ukaona au vipi?
Wewe hujapata.
Hapana, mimi sijapata.
Hujaguswa yani ile nini kwamba yani.
Hapana.
Kwa sababu tayari wameshaanza.
Labda video ijaonekana bado.
Oh yeah.
Kwa tusubiri.
Oh yeah.
Lakini hii ni kujitoa tu na sio kwa ajili ya Mbeya, ni kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu video zinafika mbali, watu wanaweza wakataka kuja watalii watakuja, ni pato tayari kwa taifa.
Most definitely. Most definitely. Most definitely.
Umeshaelewa? Yeah.
Yeah. Sawa, fanya kama una bless ngoma though imeshalia sana hapa. Kama una chochote unataka kushare kwa fans real quick.
Alright, kwa mara ya nyingine tena, sio? Unasikiliza ngoma yangu mpya inaitwa Midadi, nimefanya na ASLAY. Audio ameproduce Dupi, mixing na mastering amefanya Master J, lakini video ame direct director Halfani. So unaisikiza kwenye the playlist, au sio bana?
Yeah.
Tutarudi tena. Ngoma iko kwenye kila platform, iko YouTube, iko kwenye kila TV station, radio station. Unaweza uka request kwa sasa. Enjoy na nashukuru kwa support.
Yeah, guys, we're signing out. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Army Girl, DJD slash 1 and 2, Pizzo kwenye camera. Tuna
The playlist.